Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wacha nianze ni kusema nyani aoni kundule o nyani aoni matako. Huyu anaita Kathomi wa Itu. So anaongea politics ya Nyanza. Anasema alishawahi kuwa kufanya uchunguzi o alisha kuwa huko watu wakipiga siasa, watu wakivote wakati ya elections fulani. Hebu imagine sasa Kikuyu anakuja kuongea politics ya Nyanza. O Kikuyu anakuja kuongea business ya Nyanza. O Kikuyu anakuja kuongea issue za Nyanza. Unafikiria Kikuyu atasema kitu ya ukweli? Tuongee fact. Hakuna hapa mama, usilete feelings hapa. You know the Kikuyu and Luo. Ikifika saa ya siasa au ikifika saa ya business. Kuna something Kikuyu anaweza sema good about Nyanza? Hata kama ishi huko mwaka 100. Hata kama ishi huko mwaka zote, maisha yake zote. There's something good anaweza sema about Nyanza? So hebu imagine hii ni siasa, Kathomi anaongea about siasa ya Nyanza. Atasema kitu ukweli? Atasema kitu ukweli? Hata kama ni ukweli, itakuwa ni 2% ndio ukweli. 8% ni uongo. Tuongee tu fact. Ikifika kwa siasa, nothing Kikuyu anaweza kuja kusema good about Nyanza. Ikikuja kwa business, nothing Kikuyu anaweza kuja kusema good about Nyanza. Kwa sababu there is no Kikuyu Nyanza doing business. There is no Kikuyu in Nyanza voting. Let take to the bank. Niambie wapi Nyanza ambayo iko Kikuyu 10%. Kama iko 1%. Na 1% ni ngapi? 1% ni watu watatu au ni watu wawili. So Kikuyu is talking about Nyanza politics. Hebu tumsikie.
Nyanza politics. I have done the Presidential Exploratory Committee in Nyanza. Nilihepeshwa na pikipiki Siaya. The kind of violence in Nyanza. And something
Umesikia? Sikia, ndio nakwambia tu. Alisema alishapata nini ya president. Alikuwa sijui anafanya nini na president coordinates whatever alikuwa anafanya. Anasema aliepeshwa na pikipiki. Hakukuwa anafanya MCA ya president. Ya president ilikuwa ni Raila tu peke yake anasimama. Si ungesema ya MCA au ni MP tungeelewana, kwa sababu ingesema aje MP na huyu MP wa opponent wanapigana. So president ni nani anasimamanga Nyanza? Si ni Raila peke yake. Sasa umeembeshwa na pikipiki kwa sababu gani? Wewe ulikuwa upande gani? Haya, endelea.
I noticed about Nyanza, the fear they inflict on people, especially the women. Many women don't vote. That's why the voter turnout in Nyanza region is very low because of the level.
Wacha kudanganya watu. Siku ya kupiga kura hakunanga mali na kuanga na shida. Hii Kenya hii. Siku ya kupiga kura kila eneo Kenya hii inakuwa na peaceful. After kupiga kura ndio nakuanga na after, hata si after kupiga kura, ikihesabiwa kura. Unanipata? Ikihesabiwa kura na ikihesabiwa kura wanawake hayuko. Kupiga kura kile eneo inakuanga peaceful. So nilikwambia Kikuyu hawezi sema kitu ya ukweli kwa Nyanza about election. Hawezi. Huyu mama kwanza anadanganya life. Siku ya kupiga kura eneo zote inakuanga peaceful. Siku inakuanga pale inakuanga na problem ni campaign. Kwa sababu campaign ndio kila mtu na kampenia yake. Hapo ndio vurugu natokea, group hii na group hii natoa vurugu na yuko kila mahali. Kwa sababu watu wa siasa wote, watu ambao na protect watu wa siasa ni magoons, watu ambao na protect siasa ni goons. So siku ya kupiga kura kile eneo inakuanga peace na kulanga fujo. So wacha kuambia turnout ya kupiga kura Nyanza, wanawake wanaogopa, wanakaa kwa nyumba. Nani anapigwa wakati wa kupiga kura? Mwanamke, wacha kudanganya bwana. Siku ya kupiga kura kila mtu akuanga peaceful. Endelea kudanganya Kikuyu talking about Nyanza politics or about Nyanza issue. Hakuna kitu Kikuyu anaweza sema ukweli. Tuendelee.
Of violence, my people. Politicians have groomed, they have groomed and maintained militia groups in Nyanza over a long
Sikia ujinga ako nayo. Anasema politicians have grown, wamebooms, yani wametengeneza goons, oh, goons. Wacha tuite hiyo jina utaki kuita goons kwa politics ya Nyanza. Wacha nikwambie madam, kama uliingia siasa jana, wachana na siasa, rudi ufanye vitu ulikuwa unafanya. Kama ulikuwa unafanya kazi hoteli, fanya kazi hoteli. Kama ulikuwa unafanya kazi ya saluni, fanya kazi ya saluni. Kama ulikuwa unafanya kazi zingine, fanya. Hujui siasa. Mwanasiasa yoyote ako na goons.
Mwanasiasa yote kuna watu aina mbili, wako na goons na supporters. Goons ni wale ambao wana protect huyo mwanasiasa. Ana protect nini? Territory yake. Mwanasiasa yoyote ako na goons, ikuwa ni MP, ikuwa ni MCA, ikuwa ni president, wako na goons. So kama hujui chochote, nyamaza. Hakuna mwanasiasa hana goons. Unaona wale naitanga die hard, fanya kitu kwa huyu mtu wetu utaona, hao ndio goons ya wanasiasa. Huwezi kuwa die hard kama wewe si goon. Hao wanalipwa. Unaona watu wanasiasa wanabeba wakienda nao mahali popote, hao ndio magoons unasikianga. Endelea kuongea, yani Kikuyu talking about politics ya siasa. Tatasema tu mavi tu. Vile huyu sasa anasema tu mavi.
Period of time. For many years, Raila has had a control, like sort of a huge control on the people of Nyanza. Once he says this is the direction, they respected him, they take the direction. Now, in the absence of Raila Amolo Odinga, what is the direction Nyanza is taking? Listen to me, my people. You see, Ruto is desperately holding on to Nyanza. He thinks that he's going to get the kidogo votes or sort of a majority. But when you talk to the people of Nyanza, they're actually one term.
Hakuna kitu kinaongea madam. We support Gachagua polepole, support Sifuna polepole, support Matiang'i polepole, support Kalonzo polepole. Hujui una support nani? We support mtu yote, una support one term. Lakini vitu unasema kwa Nyanza ni propaganda. Vitu unasema kwa Nyanza unasema vitu ya ujinga. Ndio maana nilisema Kikuyu hawezi sema kitu yote mzuri kwa Nyanza. Atasema tu negative. Maskini Nyanza, Okimi Nyanza, Kaswende Nyanza, Kisonono Nyanza, Ojinga Nyanza, Ofala Nyanza, nini nini Nyanza, Ojinga Nyanza, watoto Nyanza, KE Nyanza, Kipi Nyanza. Hizo ndio vitu Wakikuyu wanajua about Nyanza. So hakuna kitu utatuambia hapo tunasikia unasema ukweli. Hizi ni propaganda tupu unasema hapa. Hizi vitu bora propaganda hizi. So tunaambia Nyanza sasa, Raila yuko sahihi na Raila alikuwa na control Nyanza. So unafikiria Nyanza itakuwa aje kwa siasa? Hizo ndio vitu tunatuambia hapa. Hizi vitu unatuambia vifanyiki Central. Wanasiasa wa Central wananga magoons? Hawana goons? Hawana goons? Endelea.
But the politicians that are holding on to the masses, controlling the masses, and they're using the masses as a bargaining tool with the Ruto administration, are using extreme violence. And 2027 Nyanza region, it's something we all need to look into keenly.
Vitu unasema ni vitu ujinga tupu, kwa sababu sasa mambo yametokea Homa Bay. Hiyo Homa Bay ni kidogo. Hiyo Homa Bay ni kidogo. Siasa ya Nyanza inakuanga moto. Hiyo Homa Bay ni kidogo. Wacha nikueleze kitu mataka. Si nyinyi juzi ulipiga kura Ol Kalou. Ol Kalou nyinyi mlifanya nini? Si kuna watu ulitoa paka manguo. Si ulitoa wanaume nguo Ol Kalou. Si ulitoa wanawake nguo Ol Kalou. Ukasema ni wawizi wa kura. Ukisema si mavota ya hapa. Ukisema ni magoons ya serikali imetumwa. Ukisema ni manini watumwa. Tulipea evidence huko tuonyesha hawa si wapiga kura hapa. Si ulitoa wanaume na wanawake nguo Ol Kalou. Hiyo ilikuwa ni Nyanza. Kutoa wanaume na wanawake nguo Ol Kalou. Hiyo si mambo ya goons. Hiyo si rough. Hiyo ni soft. Hiyo ni justice tunafanyia watu. Okay. Kuambia watu kuweka roadblock. Kuweka roadblock, kuzuia watu, wewe si wakaaji hapa, wewe ni wakaaji hapa, wewe upigangi kura hapa, wewe upigangi kura. Hiyo ni justice. Hiyo ni kazi ya wananchi, si kazi ya polisi, si ndio? Hiyo ni kazi ya wananchi. Kuangalia kila magari nini, hiyo ni kazi ya wananchi, si kazi ya polisi. Ol Kalou ulifanya nini? Ilikuwa ni peaceful. Ol Kalou ilikuwa peaceful. Ndio sasa unaongea juu ya Nyanza. Nyani haoni kondole. Nyani haoni matako. Endelea Kikuyu kuongea tusikia.
Other parties are going to do inroads in Nyanza. Many other parties, Akina Safina is there, Linda Mwananchi is there. But these politicians, the Wangas, the Kalumas, the Amolo, you know, those people who are using excessive violence, like they're forcing the people towards a particular direction. So it's either forcing them or scaring them from voting.
Hakuna kitu unaongea madam. Nothing else unaongea hapa.
Hili vitu unaongea ni propaganda, hizi vitu unaongea ni feelings. Siasa si ya wanawake. Emotion zenyu na feelings zenyu pelekeni kwa biashara zingine. Siasa ni wanaume. Kitu kingine wacha nikwambie, siasa ni chafu. Siasa si biashara. Siasa si biashara. Siasa si kulima. Siasa si fishing. Siasa ni kuanta, kuhunt. Siasa ni kuwinda. Kuwinda ni kuua. Siasa ni chafu, madam. Siasa si kufunga TikTok bila umefungua hii ukuja ongea nonsense upate followers. Siasa si kuongea kuonja kuprofile watu hapa ndio upate views. Tumezoea kuprofile Wajaluo mpaka sasa hivi. Endelea kuprofile, lakini vitu unasema hapa inafanyika kila mara, kila eneo inafanyika. Kila mara, kila eneo inafanyika. Hakuna mahali popote unapigwa siasa na kuwa peaceful. Hakuna mahali popote unapigwa siasa inakuwa na imani. Siasa si maombi. Siasa si maombi. Siasa ni chafu. Endelea.
We need to think, and a lot of effort needs to be put in Nyanza, more so to liberate the people. I actually think the people of Nyanza need help. They need to be helped by the entire country. Those people need to be liberated. We need DCP going there. We need Linda Mwananchi there a million and ten times. We need Safina there. We need Jubilee there. We need all political parties holding joint rallies in Nyanza. Not for anything else, to liberate the people of Nyanza. The people of Nyanza
Wewe unataka Jubilee, unataka nini wakuja Nyanza? DCP mwenyewe hataki watu huko. DCP amesema yeye hataki kuona agent yeyote wa Ruto Rift nini? Naitaje? Mount Kenya. Jubilee mwenyewe, DCP mwenyewe ina control nyinyi huko. DCP ina control huko na inaongea huko. Mtu ongea akiongea huko napinga DCP, huyo ni wheelbarrow. Si sasa hii Ndindi Nyoro ni wheelbarrow. Si ni wheelbarrow? Mwingine akitokea atakuwa wheelbarrow. So ni nyinyi unaongea. Nani haoni matako? Kwanza correct huko kwenyu ndio kuja correct kwa mtu mwingine. Huko kwenyu iko peaceful, huko kwenyu iko sawa, ndio kuja correct watu wengine. Nyinyi feel bila opposition ni tamu. Unasikiaje 2 years opposition hiyo imewawasha hivyo mpaka unaingia Nyanza? Kwa sababu unajuanga Nyanza inafaa ikuwe opposition. Unasikiaje hiyo opposition bila inakupeleka speed? Endelea. Ani Kikuyu sasa anaongea about Nyanza. Kikuyu anaongea about Nyanza. Kikuyu atasema nini about Nyanza? Ongea.
Need to be given an opportunity to vote for who they want to vote. I've not even talked about zoning. Hawa watu wanachezewa na Ruto. Hey, Nyanza politics.
So hapo umemaliza. Supporter wa Ruto. Wacha tusikie wale wa nini yake. Angalieni comment. Ndio unajua hizi ni tu hizi ni naitangaje? Hizi ni Gachagua route. Hizi ni Gachagua tu. Hizi ni Gachagua tu. Angalia mtu message yako na 39. Wale nakubali na yeye yote ni wa Kikuyu. Hao walisaribianga Nyanza sifa kitambo. Walifukuza mabiashara Nyanza kitambo. Sasa yeye anataka kufuta kwa siasa. Kama hujui mahali popote siasa bila napigwa, wachana nayo. Siasa ya Nyanza ni tofauti na siasa ya Central. Siasa ya Central ni tofauti na siasa ya Western. Siasa ya Western ni tofauti na siasa ya Coast. Siasa ya Coast ni tofauti na siasa ya Rift Valley. Siasa ya Rift Valley ni tofauti na siasa ya North Eastern. Siasa ya North Eastern ni tofauti na siasa ya Lower Eastern. So hizo ndio vitu nafanyika. So wewe unakuja kuambia watu hapa propaganda. Acha hata niandike message hapa Kikuyu talking about.